Brother.
Kabisa. Mungu ni mwaminifu. Tunaendelea kumshukuru Mungu.
Amina sana.
Lakini pia tunaamini pia katika uimbaji wako tunakwenda kuchukua tuzo nyingi tu huko mbele, si ndio?
Amen. Yeah, probably na kazi nyingi sana na nyimbo nyingi sana ambazo zinafuata.
Ndio.
Na kufuatana na support ambayo mnanipa, niwape uhakika tu tuzo tutakuja nazo nyingi sana.
Ndio. Unafuatilia lakini na wenzako vile ambavyo wanakuwa wanaingia kwenye vinyang'anyiro vya tuzo nini, ama huwa unalala tu?
Yeah, nafuata. Hapana, nafuatilia.
Okay.
Nafuatilia wanavyoingia.
Michakato ya tuzo.
Ndio.
Unaamini kwa haya mambo? Kuna waimbaji wengine hawafuati, yani hivyo yani.
Japokuwa mimi naweza nikawa na mtazamo tofauti kidogo kwenye masuala ya tuzo.
Okay.
Ya, kama unaimba nyimbo za Injili alafu uko tayari kwa ajili ya kupokea tuzo, ina mkanganyiko kidogo.
Ndio. Mkanganyiko. Wewe unavyoona.
Sababu Mungu huwa yeye ana namna yake.
Okay.
Kama unamtumikia Bwana Yesu,
Elimu ya tuzo unayo kwanza kabla tujaendelea mbele?
elimu ya tuzo ndio ninayo vizuri sana, najua, naelewa.
Basi kwa unayo elimu.
Hiki ninachokizungumza nakijua sana.
Kwa sababu unayo hiyo elimu, wewe baki na elimu yako. Alafu twende sasa kwenye huduma yako uimbaji.
Tuache kwanza. Sala vipi?
Maana ulishaanza matendo.
Makuu.
Mimi nilikuwa na mzungu tu hapa, nilikuwa nasubiria.
Maana nataka kuanza kutoa injili ya tuzo.
Yaani ndo ni gari yenye break afu mimi ndo tuta.
Okay. Okay. Kwa hiyo umemtuliza.
Nilikuwa kuna namna nilikuwa nasubiria.
Uweke tuta.
Niweke tuta.
Okay.
Kamtuliza.
Bana, usiku wa chuma unawachuma, tumeshuhudia mengi sana. Kubwa ambalo sisi tumekualika hapa ni namna ambavyo uliperform, ni namna ambavyo uliingia pale, tofauti kabisa na vile.
Ndio.
Ngoja tuanze kukupigia na makofi. Moja kati ya waimbaji ambao walifanya wonders sana kwenye ule usiku wa chuma unawachuma.
Surprising.
Ni kitu ambacho ulikuwa umejiandaa kwa muda mrefu, ni kitu ambacho kwanza ambao wafahamu waweze kujua jinsi ulivyo. Sara, hebu kwanza wape picha alivyoingia. Maana yake kipepeo, yani nguo yake kipepeo.
Kile kipepeo kwanza yani. Yaani mimi katikati ya nguo, yani kitu ambacho alikifanya Albano wakati anaingia pale kile kinaitwaje kile? Wewe ndio ulikuwa umevaa kile chekundu kinapepea hivi.
Hii hapo, hii hapo.
Kile kidude mwanangu kilikuwa kinanifurahisha.
Of course ni kizibao ambacho ni kirefu kwenda chini.
Ni kizibao kirefu.
Kwa hiyo hapo inasema hiyo inaitwa niache niseme.
Aha. Mwanangu, kuna kwanza kabla hata hajaenda pale kuna namna tulikuwa tumemuona.
Kinamwagikia nyuma. Ndio. Of course.
Afu ghafla tukaanza
Kwenye mavazi alibadilika.
Akabali. Afu alipobadilika kilichonifurahisha ndio kile umesema kizibao.
Ndio. Sasa tuambie, ni kitu ambacho ulifanyia maandalizi kwa muda mrefu ama ilikuwa ni ile ile siku ya usiku wa chuma unaochuma ukasema bana mimi napiga vazili, naingia hivi, nitakaa hivi, nitafanya hivi?
Hapana. Ni maandalizi ambayo yalikuwepo tayari.
Okay.
Kwa sababu mkesha tumeshatangaziwa mwezi mmoja na wiki mbili mbele.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ningekuwa sijawatendea haki kama nisingekuwa na maandalizi.